Mambo ya ndani, mambo mengine ya ndani, lakini ni msifu, ni mshukuru, nimpongeze sana Ray kwa sababu na awe mfano kwa watu wengine. Unajua ukajifunza kitu. Mimi nimeanza nafanya kazi, kaanza kufanya kazi na Bostale, tukafika time tukasema tuongeze mtu mwingine, tukamwongeza Mkubwa Fella, tukasema tumuongeze Mendez. Kafika time nao wote walikuwa na record label zao. Kafika time nikawa na wazo wa lebo, nikamwambia management yangu nataka tufungue lebo. Ndio nikafungua Wasafi. Kwa hiyo unaona ukuaji wa Wasafi na mafanikio yake kwa sababu ina baraka ndani yake. Ndio kitu alichokifanya Ray. Hakutaka kutumia nafasi aliyokuwa nao, ukubwa wake, fedha alizokuwa nazo, sasa ajifanye kama awadharau watu. Alionyesha misingi sahihi na ameonyesha misingi sahihi ya kwamba vitu vinatakiwa viwe vipi. Na mimi namwamini na naamini kwa Mwenyezi Mungu atampa baraka kubwa sana. Unajua usipokuwa unapata baraka za watu unafanya shule au ulikuwa unafanya shule, ni ngumu sana wakati mwingine pia kufanikiwa, kwa sababu ilivyo Mwenyezi Mungu ana vitu anaviangalia. Unajikuta unaweza kana hata ukaanzisha kitu kisikue, ukawa unaanzisha vitu kila siku vinakufa, unasema tena unaanzisha hichi vinakufa. Unachukua watoto wa watu mtaani maskini Mungu ambao wana talent, unashindwa kuwakuza kwa wakubwa. Sio kama watoto hawajui kuimba, wanajua kuimba, lakini pengine Mwenyezi Mungu tu anaona kama wewe hujafanya kwa nia njema. Unajikuta watoto wengine unajikuta unaweza kutambulisha msanii na mtu mwingine anatambulisha msanii, ule mtu mwingine msanii wake anakuwa mkubwa kukushinda mpaka wewe mwenyewe utambulisha msanii. Kwa sababu vitu vya baraka vya Mwenyezi Mungu. Sio vitu vina baraka ndani yake, na sisi ni binadamu na sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atupa hizi nafasi ili tushikamane wenyewe kwa wenyewe. Sio wewe leo, nakupa mfano leo Rayvanny angeweza kusema riziki yake ifanyie mambo yake mengine. Ni kijana na mipango mingi na mambo mengi, lakini kasema hii next level anayoianzisha itawashika vijana wengi, kwa sababu yeye alikuwa anajua tangia mwanzo hasa alizozipitia. Hivi leo kweli akamshike mkono mtu, ukiniangalia mimi utembeaji wangu nitembea, yani gari langu linapokimbizwa na vijana ambao wanataka ni wasupport. Sasa una imagine kijana kama yule ukamshike mkono, ukapoteze muda wako, ukahangaike, usile, usilale, ukatoa kidogo chako, afu kesho akaja akakutukana. Hebu imagine mtu, yani Mwenyezi Mungu sio mjinga. Kwa vitu kama hivyo mimi nampongeza sana Ray na nimesema pale nitaongea vitu vingi, lakini vitu vingine kwa sababu mpo wote nitazungumza. Niwashukuru sana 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 Tip Top. Niwashukuru Tip Top kwa sababu Ray mimi nilimuomba Tip Top. Nilimuomba ni kwamba nipeni basi mimi nitakuanzisha lebo. Akasema yupo, mnajua mna mipango naye baadaye, lakini namuomba mimi nifanye shughuli nianze naye. Kwa maana Tip Top, kumbuka mimi nilikuwa sipo katika kampuni ya Tip Top, lakini bosi wangu tayari yupo, Madi yupo na watu wengine. Lakini wao kwa kuthamini na kwa tulivyoishi vizuri walikubali. Lakini kule kukubali kwao kule ndipo leo kumeza huku, ina maana wale wamesababisha vijana wengi wakasaidiwa. Kwa mimi nawashukuru sana na tazama leo tangia wale watu ukianza Tip Top, Madi, ukiingia unaona utakuta picha ya Madi, utakuta picha ya Chakali, utakuta picha ya DJ Feti. Ni watu ambao kwa namna moja nyingine hawa ni safari yake. Sasa mimi kwa kuwasihi vijana wenzangu, tukumbuke sana sehemu ambazo tumetoka, tukumbuke watu ambao kwa namna moja au nyingine wana mchango mkubwa. Sasa mimi leo hapa nijifanye kama Instagram yangu na followers nyingi sana, eti chombo cha habari nini? Siwezi kuwa hivyo, kwa sababu mimi nisingekuwa bila chombo cha habari. Na ndio maana nilipata nafasi nikasema bora nifungue chombo cha habari, tuwaajiri na tuwape nafasi wanahabari wengi zaidi ili wazidi kuwasupport na watu wengine zaidi. Naomba nisiwachoshe. Okay.
Unawezaje Next Level pamoja na WCB, mnafanyaje naye kazi? Kwa sababu Bongo kumekuwa na ile mtazamo kwamba huyu ilibidi atoke alafu ndo aanzishe record label yake, lakini yupo ndani ya WCB na ana Next Level. Mnafanyaje kazi?
Unajua industry ya Tanzania ina nafasi kubwa sana, lakini kwa bahati mbaya sio wengi wana exposure. Nitakupa mfano. Unajua kuna Cash Money. Cash Money, Lil Wayne kwa Cash Money akafungua Young Money. Young Money wasanii wake wakina Nicki Minaj, wakina Drake. Drake ana OVO. Kama unajua OVO ile. Drake ya kwake. Lakini Drake bado anafanya kazi na Young Money unajua. Na bado pia yupo paka Cash Money. Sio na maana watu Wana fikra potofu za kuamini kwamba ili wewe tu ukue mpaka umdharau umtukanishe mtu ambaye kwa namna nyingine na mchango kwako. Sasa huu unakuwa mfano bora, na mimi imani yangu na Mwenyezi Mungu naamini, na sio tu mimi, hata watu wote ambao waseme naamini mpaka mashabiki tunaamini kabisa hii lebo itafanikiwa sana. Itafanikiwa sana kwa sababu nia yake ni njema na yani mimi naamini itafanikiwa sana.
Haya, waandishi, swali moja la mwisho.
Okay, swala la mwisho la kumalizia. Comment za.